Imani pia sisi kama kanisa, sisi kama parokia mbalimbali za kanisa tumejumuika, tunachanga pia kwa moyo na kwa roho ili tuweze kuendeleza kazi ya utume. Kama mnavyojua, tunategemea wafadhili, lakini kwa saizi wafadhili ni sisi wenyewe, ndiposa tumejumuika hapa ili kushiriki kazi ya uinjili iweze kuendelea mbele. Nataka kukaribisha executive secretary wetu aweze kumwalika mheshimiwa wetu, our member, women member of parliament, Mheshimiwa Rehema Dida Jaldesa, aweze kunena nasi na pia kukaribisha wageni ambao wako karibu. Father.
Asante sana, Bwana Chairman. God is good and all the times. Our Deputy President, I have the pleasure to invite our County MP, Madam Rehema Jaldesa, ambaye ataweza kutuintroduce to other guest ambao tumeweza kuwa nao siku hii ya leo. Vile vile ataweza kumwalika our Deputy President ambaye ataweza kutuzungumzia. Karibu sana.
Thank you. Thank you. Baba Askofu, viongozi wa kanisa wote, His Excellency the Deputy President and our fifth President of the Republic of Kenya, wajumbe wenzangu, masenators, wananchi wa Isiolo, hamjambo? God is good all the time, and that is his nature. Thank you so much. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kwa kushukuru wewe kukuja hapa tena mara nyingine. Umekuja hapa mara kadhaa, lakini leo tuko mahali muhimu. Tuko kanisani, na kwa sababu ya heshima ya kanisa, sisi leo hapa hatutakuwa na mambo mingi, ila tu ni kushukuru Baba Askofu na washirika wake wote kwa kutukubalia tukuje hapa siku ya leo. Niko na furaha sana. Your Excellency, kwa haraka tu nataka niwatambue viongozi wa Isiolo County ambaye wanataka kuwania viti tofauti tofauti kwa chama ya UDA, wasimame pale wako watambulike. Tuko hapa na Mheshimiwa Shalom Kinyua ambaye anataka gavana, yuko pale. Tuko na seneta mtarajiwa Mheshimiwa Ken, yuko wapi? Haya, anaitwanga seneta ya hustlers, ya watu wa kawaida. Niko na ma MCAs chungu mzima. Tafadhali, kwa sababu ya kanisa, msimame, mutapata nafasi kule soko. Sijui tulisema future is female. Sijui kama Mheshimiwa Lucy Moria ako hapa. Mheshimiwa Lucy Moria, tunakutambua na viongozi wengine wote. Bila kupoteza wakati, Your Excellency, najua wewe ndio utatambua viongozi wale tumekuja na hawa, lakini mimi ni kusema niko na furaha kubwa sana kuweza kupata nafasi kukuleta hapa kanisa ya Katoliki. Na nimshukuru Baba Askofu kwa sababu tumeshirikiana, amenisaidia nikawezesha His Excellency kuja hapa kuamini na sisi siku ya leo. Your Excellency, nikihesabu, hii ni mara yako ya tisa ambaye umekuja kaunti ya Isiolo kutoka 2017 mpaka wa leo. Lakini kuna wale wengi ambaye tumewachagua miaka nenda, miaka rudi, hata hawakuji kutuomba kura. Lakini kwa sababu wamejua Isiolo County umeshikilia, nimesikia tarehe 18 tutakuwa na wageni. Sisi tunapenda wageni.
Lakini Your Excellency, sisi tumesema maneno ya wageni ambao wanakuja siku ile election inakaribia, tutawakaribisha, lakini kura zetu tutajua mahali tutaelekea. Lakini kwa sababu nimesikia His Excellency the President and his handshake partners ndio watakuja kututembelea, nataka nichukue nafasi hii niombe, kwa sababu sitakuwa na fursa hii tena. Hapa sisi tuko na shida ya ardhi, watu wetu wamenyanyaswa. Your Excellency, vile huko Ruaka na sehemu nyingine mahustlers wanabomolewa nyumba mausiku, hata hiyo maneno pepo mbaya imefika hapa Isiolo. Hapa Mwangaza hapa kuna wabonyenye wamechukua maardhi, wanakuja na matrakta usiku, wanabomoa nyumba ya mahustlers. Kwa hivyo tunaomba His Excellency President akikuja hapa, hatutaki akuje a-launch barabara ya World Bank. World Bank wanatujengea barabara ni deni. Ile kitu sisi tunataka, tunawaomba hawa mahustlers wapewe title. Tumekubaliana? Your Excellency, tukiongea, kuna wavijana wameshikwa, wako ndani ya cells na hakuna makosa walifanya, hawajaiba, ni walikuwa wanapigania haki yao, lakini tumejua wanyonge hawana haki. Ndio maana tumesema mara hii tunajipanga na serikali ya mahustlers. Bishop, sisi hatusemi tajiri na maskini, lakini tunasema wanyonge. Nikimalizia, Your Excellency, ukikuja kuongea mambo ya bottom up hapa ama kule soko, wale watu wanashona manguo, tailors, wamesema wewe unataja mama mboga, unataja nini, lakini hawa huwataji. Leo wakumbuke kuwataja. Kwa hayo machache, nataka niseme asanteni sana hata kwa wajumbe wenzangu kukuja kushirikiana na mimi ndio tusaidie hii kanisa yetu. Mimi nasema asanteni sana. Kwa hivyo wacha sisi wote tusimame tukaribishe His Excellency the fifth President of the Republic of Kenya, Hustler 001. Karibu, Your Excellency, sir.
Asante. Asanteni sana. Asanteni. Tafadhali tuketi chini. Baba wetu Askofu Anthony Ireri na viongozi wote, ndugu waheshimiwa, watu wa Isiolo, Wakristo pamoja na wananchi wa hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Bultin nagaa, nageni badada, moriega, mogeni, mogeni kairi. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu. Mungu ametupatia nafasi na kibali tuweze kufika hapa Isiolo kwa mara nyingine tena. Nimetamani sana kufika hapa kanisani Isiolo mara nyingi, lakini leo Mungu amefanya imewezekana. Nataka nimshukuru askofu na kanisa hili kwa jumla kwa Kwa kutualika hapa tuungane na nyinyi katika siku hii ya familia hapa Isiolo. Nimeambiwa na askofu bado haijakuwa diocese, ni vicariate, na askofu ameniambia bado hii diocese ni hustler, bado haijafika diocese kamili. So nimefurahi sana kufika hapa kuungana pamoja na nyinyi. Mimi nimekuja hapa Isiolo mara nyingi. Nimefika hapa Isiolo kwa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii, ya barabara, ya stima, ya mashule, ya kanisa na yale mengine hata ya misikiti. Na mara nyingi nikikuja hapa mnatukaribisha. Mimi nataka niseme asanteni sana kwa sababu tumekuwa marafiki na tumeshirikiana pamoja. Kuna yale mambo mlituuliza kama Wakristo na watu wa Isiolo, kwa sababu tulipokuja hapa na rafiki yangu rais, tuliomba kura zenu na mulitupatia, na ndio tukaunda serikali ya Kenya, na mumezidi na kutuombea, kwa sababu mbali na mamlaka tuliyo nayo ya kikatiba, bado sisi ni binadamu na binadamu wako na upungufu. So asanteni sana kwa kutuombea kila mara, kuombea viongozi wote ili tuweze kutekeleza majukumu mazito tuliyo nayo na kulingana na mapenzi ya Mungu. Nakumbuka wakati nilikuja hapa siku hiyo ingine, niliwaambia ya kwamba hapa town yenu hii ya Isiolo kuna mambo mawili ya muhimu. Kwanza, tulikuwa na matatizo hapo mbeleni ya maji na sewage system, lakini sasa tumeweka pesa hapo na sasa tumekamilisha sewage system ya town hii na tumeongeza mambo ya maji ya mji huu ambayo imekamilika hivi majuzi. Hiyo ilikuwa ni mradi ya karibu shilingi milioni 800 ambayo imetengenezwa hapa town. Wakati nilikuja tena, tulizungumza mambo ya mabarabara ya town hii kwamba yalikuwa mbovu zaidi, na ndio tukaweka pesa ingine ya kutengeneza mabarabara zile za town ama city hii ya hapa Isiolo, karibu kilomita 11 different directions katika mji huu, and I am happy, mimi nimezipitia barabara hizo na sasa zimetengenezwa, ingawaje bado kuna sehemu ambazo hatujakamilisha. Nataka niwaahidi hizo barabara za town hii tutakamilisha. Pia tuliwaeleza barabara ya kutoka hapa Isiolo kwenda Kiutine pale Igembe na baadaye kwenda Kina na baadaye kwenda Garbatula tutatengeneza. Imebaki sehemu kidogo hiyo barabara kukamilika. Pia tulikubaliana na nyinyi tunataka kuunganisha hii Isiolo, Garbatula, Modogashe mpaka Mandera. Hivi karibuni tutakuja kuanzisha barabara hiyo kutoka hapa Isiolo ili tuweze kuunganisha Isiolo all the way mpaka Mandera, ndio sehemu hii ya Northern Kenya iweze kufunguka. Tumezungumza na marafiki wetu wa World Bank, wametupatia pesa ya kuinua Northern Kenya, shilingi bilioni 100 ya kuinua Northern Kenya hii kwa barabara, kwa mambo ya maji, kuongeza stima na kuongeza services zile zingine zote, ndio watu wa Northern Kenya wasijihisi tena kwamba wako Kenya ya pili. Sote tuweze kutembea pamoja kama Kenya taifa moja. Nataka pia niseme nikiwa hapa Isiolo, kwa sababu najua askofu, Wewe unatufundisha neno la Mungu ndio tuweze kupata uzima wa milele. Lakini sisi tumepatiwa pia jukumu kidogo. Wakati tunangojea kwenda mbinguni, bado tunahitaji maneno maneno kidogo kidogo, na hiyo ndio sisi tunafanya, ya barabara hapa, stima, maji, nini nini, tukingojea kwenda mbinguni. So lakini ile ya muhimu zaidi ni hiyo ya kwenda mbinguni. Hii yetu ni ya muda tu ya hapa, temporary kidogo kidogo. Tulikubaliana pia na watu wa Isiolo mambo ya kusambaza stima. Tulianza 2013 na watu 6,000. Leo mimi nafurahi kwamba hata ingawaje hatujafikia kila nyumba, tumetoka from 6,000 households, sasa tumefikisha watu 25,000 katika kaunti ya Isiolo, na bado harakati hiyo tunaendelea. Nataka niwaulize wazazi wa hapa Isiolo, tumekamilisha kujenga Technical Training College pale Merti, na tuko katika kukamilisha ingine Garbatula. Nataka niwaulize, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha mfumo wa elimu ili tuelekeze watoto wetu wengi katika masomo ya ufundi, taaluma na teknolojia ambayo inapatikana katika hizo Technical Training College. Colleges hizo tutaweka vifaa, tumeajiri walimu na hata tumeweka bursary ya watoto kusoma katika hizo college. Nawauliza wazazi hapa Isiolo, kwa sababu tunataka kutayarisha hawa vijana wa taifa letu la Kenya baada ya masomo ya Form 4 waweze kuwa na masomo ya ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ili tuwapangie nafasi za kazi tukienda hapo mbele. I want to ask parents, ili tuweze kupeleka watoto wetu pale, ndio tuweze kuwapatia mafunzo hayo, tukiungana na hata ile polytechnic iko katika hapa katika kanisa letu la Catholic hapa. We want to encourage many more students to come so that they can acquire skills, competencies on technical training so that they can become useful as we go into the future. Hiyo ni furaha yangu kufika hapa Isiolo. Asanteni sana kwa kutukaribisha katika mji huu ambayo iko katikati ya Kenya. Hapa Isiolo ndio katikati ya Kenya, na sote tunafurahia wakati tuko katika mji huu. Askofu, utaniruhusu kwa sababu mimi ni Mkristo, na hii kitabu umenipatia leo ya Misale, naona sasa nakaribia, naona umeniweka hatua ingine hapo. Sasa nafikiri petition yangu nitaweka katika ile petition yangu nitaongeza, na nilipatiwa Misale na askofu wa kule Isiolo, na nitafuatilia nisome ndio nijitayarishe, si namna hiyo? Lakini pia nataka niseme, kwa sababu saa zingine pengine mnashangaa hii mambo ya bottom up inatoka wapi. Nataka mjue hivi, bottom up inaanza kwa neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, Psalms 113 verses 7 and 8, neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ni neno la Mungu. Na Bishop, that is the genesis of bottom up. Hapo ndio bottom up iko. Tunaanzia hapo. So tunataka sisi wote Kama watu wa taifa la Kenya, tuwe na taifa ambalo linajenga usawa, ambayo hatuwachi watu wengine nyuma. Tuanze na wale ambao hawana kazi, tuwapangie mbinu na sera na mikakati ya vile watapata ajira, na wale wenye biashara ndogo vile tutawasaidia wasiangaishwe na mashylock, wasiwekwe kwa CRB na Fuliza, waweze kufanya biashara, ndio tuweze kuinua Kenya yote pamoja. Na vile vile tuwashughulikie wakulima wanaohangaika na hawa wafugaji, ndio jameni tuweze kutengeneza mali ambayo inainua Wakenya wote. That is our mission. Na hapo ndipo tumesimamia. Tunaomba maombi yenu kama kanisa, ndio tuweze tutekeleze mapenzi ya Mungu. Sitaki kusema kuzidi hapo. Najua tunaheshimu kanisa na tunasimama hapa kama Wakristo. Kuna wengi ambao huyo mtu asaidiwe, asaidike hapo, toa mask. Haya, amchukue mweke, mpeleke kwa kivuli tafadhali. Asante sana. Asante sana. Thank you. So, nataka niseme nikikamilisha ya kwamba yale mengine mengi tutashirikiana tukienda mbele. Mimi pia nataka niombe askofu kwamba tunakubali kabisa kanisa, madhabahu yasibadilishwe yakawa ni uwanja wa kisiasa. Lakini naomba wale wote ambao kawaida yao hawakuji kanisani, lakini hivi majuzi wameanza kuja kanisani, nawaomba msiwafukuze, kwa sababu hii ni njia moja ya evangelism, kwa sababu kuna watu wanafuata mambo mengi kwa njia nyingi. Hata Petro ukisoma kwa Wafilipi, Philippians chapter 1 verses 15 na 18 hapo nasema kuna hata watu tu iendelee namna hiyo. So hata kama kuna wengine wanakuja kanisani wakifuata siasa, wacha wakuje tu, lakini wahubiriwe neno la Mungu, wanaweza kuokoka. Ndio sisi wote twende mbinguni. Kwa heshima ya kanisa, tutaenda kuongea mahali pengine. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, yeye ni mbunge wa kutoka hapa Imenti Central. Pigeni makofi. Tuko na mama hapo anaitwa Falhada Iman, ni mama wetu kutoka Garissa. Tuko hapo na Mheshimiwa Raso, ni mbunge wa kutoka kule Marsabit Saku. Huyo ni wenu. Niko hapa pale na Juma Wario, ni senator wa kutoka Tana River. Niko hapo na Mheshimiwa Ali Wario, ni mbunge wa Garsen. Niko hapo na mrembo anaitwa Chematia, ni mbunge wa East Africa Legislative Assembly kule Arusha. Upande hii niko na Mheshimiwa Mohamed.